Mpira upite. Beki amekaa hapo kama nguzo, ukuta wa Yeriko ule. Apiti mtu, anarusha Emaoi. Mringaringa tena anaondosha yule jezi nambari 4. Wanamuita Jaki. Haya sasa Emaoi wanaurusha tena mpira. Emaoi sasa. Haya Emaoi wanaenda kule katika eneo la hatari kule ndani kule. Kipana wana wow, anatia. Goal! Goal!
1-1.
Ni 1-1. Mpira unawekwa kambani.
Sema lete
Emaoi wanarudi tena.
kati.
Anawaleta kati. Ni furaha kwa refa na kwa kocha wa Emaoi. Emaoi wanarudi tena kati. Haya sasa ni Mringaringa. Emaoi wamescore level. Emaoi wameweza kupanda ule mlima waliokuwa wanao.
Kama sasa tunaposema kwamba Pure Cup ni kuinua vipaji, tuko na kijana mdogo hapa anatangaza maridadi kweli kweli. Chuma cha kwanza ni 1-1. Mpira tayari umeanza, goal kick.
Anatafuta kule ndani. Ha, Emaoi walikuja na moto sana. Sabu nzuri sana ile ya Yusuf. Wamepeleka assist kali kule. Tuone golikipa alivyokuwa anaufuata mpira akauachia. Akaingiza maridadi golini. Haya Emaoi wameanza tena. Emaoi wameanza tena. Emaoi Mringaringa wamekaba. Emaoi wamerudisha. Emaoi amemwacha vizuri sana. Ameangushwa, refa anasema ni foul. Kuelekezwa Mringaringa. Anauacha mpira ule, anamwachia ule beki Kisiki. Emaoi wamelevel scoreboard. Sasa ni 1-1. Tuko live Asalu TV. Anapeleka kule ndani mpira ule kule ndani. Wow, anaenda kumfuata.
Bado
Goal kick.
wachezaji wa Mringaringa inawapasa sana mabeki wa Mringaringa wawe makini, kwa sababu wachezaji wa Emaoi wanaisaka magoli kweli kweli, na tuko na kijana hatari kabisa, mtangazaji ambaye ndio baadaye atamrithi Baraka Mpenja. Kijana, waendelea kuwaburudisha.
Emaoi wanaondosha mpira wale ule. Mringaringa wanaurusha kuelekea Aaron sasa. Aaron wa Mringaringa anaenda kule, Emaoi wanaondosha. Baba Esther ameweka tena mbele namba 15. Amewaacha mabeki wote wawili, watatu amesema hapa upiti, ni wale. Aaron tena na mali. Aaron anapeleka kuchanganyisha kule ndani. Ayubu ameondosha. Haya sasa Rastaman hapo namba 2 anaenda anashindana na mabeki wale Mringaringa watano. Anapita pale. Mnyali anaenda kusaidia. Emaoi tena wako na mali. Emaoi wanasaka goli la Mringaringa. Anapeleka kule ndani mashambulizi. Hapa kwa majina naitwa Ezbon Zawadi. Ni mzaliwa hapa hapa Kimnyaki. Najishughulisha kwenye michezo na mimi ni mtangazaji wa mpira mzuri sana. Na mi pia ni mchezaji mzuri tu wa mpira. Nachezea klabu hii ya Kimnyaki hapa na Compassion
Namba gani?
ya kwa Mama Safi. Nachezea, nimeenda academy. Nilikuwa naenda academy, saa hela yangu ikawa imeisha. Kwa hiyo sijaenda muda sana.
Asante.
Lakini nasoma
Mpira ni kona kwa upande wa Mringaringa, anapiga kona, wanapiga kona pale, Mringaringa anapiga kona pale, kwenda wamejipanga sasa.
kidato cha 3 hapa hapa shule ya sekondari Kimnyaki. Mimi nasoma kidato cha 3 na nategemea kuwa mchezaji mkubwa, na kama kuna watu wananisikia wa kunisapoti nikachezee hizi klabu kubwa hapa Tanzania, maana nina kipaji cha kucheza mpira na nina kipaji cha kutangaza mpira.
Klabu gani ungetamani kuja kuchezea baadaye?
Mimi napenda kuchezea Simba.
Mringaringa anafanya sabu.
Unapenda kuchezea Simba. Sasa pengine ulianza kutangaza mechi lini? Kwa sababu tumekuona kutangaza mpira, kipaji hicho ulitoa wapi?
Hii kipaji mimi kwenye shule yetu kuna kuwepogo na talent show. Kwa hiyo kwenye talent show waga ndo mimi naenda kutangaza hapo.
Na kupitia kipaji chako ungetamani nini wadau wa michezo wakufanyie nini kupitia kipaji chako?
Wanisapoti niendelee kwenda academy nikainue kipaji changu, maana mimi nilikuwepo hapa academy ya Future. Academy ni sehemu kama kambi ambao tunaenda kufundishwa mpira na makocha wazoefu wa mpira. Mimi natamani niwe omodo wangu mimi wa mchezo wa mtangazaji ni Baraka Mpenja. Mimi ningependa tu kuambia tudumishe michezo, maana michezo inatusaidia kuondokana na matukio ya hatari kama wizi. Mfano kijana kama mimi, kulikoni nikaibe, ni bora nije hapa nicheze, nikaoge, nisome. Naomba tu wanisapoti kwenye kipaji changu cha mchezo, wanilie vifaa vya michezo, jezi, niendeleze kipaji changu.
Kwa majina yangu naitwa Jackson Sika. Kiukweli kijana huyu ni mtangazaji mzuri sana, natangaza kabisa, kila mtu amemfurahia. Kijana huyu akisaidiwa, akipigwa mzaza kidogo tu, nafikiri kwamba atakuwa mtangazaji bora sana, na anajua kwa kweli ni kijana mzuri mwenye idea, anaelewa, ametangaza, kila mtu ameshangaa hapa. Kwa hiyo kijana, mimi nahisi kwamba akipata support ya kusaidiwa atakuwa mtangazaji mzuri kweli kweli.
Kwa majina ni Elijah David Molel, ni mwenyekiti wa Pure Youth Group. Ni mwenyekiti wa Pure Youth Group. Sisi kama sisi tunaangalia vipaji popote. Katika harakati za kupita pita nikakutana na dogo, kweli anatangaza mpira vizuri. Kwa hiyo mimi kama mimi nitajaribu kumsupport pale nitakapoweza, lakini wadau wengine wajitokeze wamsupport kijana akasomee masuala zima ya utangazaji wa mpira, kwa sababu kwa kweli ana kipawa kizuri, ana kipaji kizuri. Naomba pia wadau kutoka vituo mbalimbali, kutoka kata yetu ya Kimnyak, maana ni mdau wa kata ya Kimnyak ambaye ameibuliwa rasmi na Pure Youth Cup. Kwa hiyo ndiye atakuwa anatutangazia mpira rasmi kwa sababu kweli ana kipawa.